Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu sana mtazamaji wa MCL Digital. Ni Jumanne Agosti 21, tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Ungana nami David Moses. Serikali imetoa tahadhari ya hali ya juu kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini baada ya watu 91 kuugua ugonjwa huo nchini DRC Congo na 50 kufariki dunia kutoka idadi ya wagonjwa 26 katika mlipuko uliopita. Akizungumza na vyombo vya habari leo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema japokuwa nchi ipo hatarini kupata ugonjwa huo, mpaka sasa bado haujaingia nchini.
Zinazopakana na DRC wamebaini kwamba hatari ya kusambaa kwa ugonjwa huu kwa nchi jirani ikiwemo Tanzania imeongezeka maradufu. Kwa hiyo tumeona na sisi tuje kwa uzito huo huo ambao Shirika la Afya Duniani imeutoa kwamba tukutane na nyie wanahabari na kupitia kwenu tuweze pia kutoa tahadhari ya hali ya juu kwa wananchi hasa nchini Tanzania. Na kwa nini wametoa tahadhari kwamba tupo katika hatari ya kupata maambukizi maradufu? Ni kutokana na kwamba eneo sasa hivi lililoathirika la Kivu Kaskazini linapakana na nchi jirani ya Uganda. Lile la mlipuko wa Mei kidogo ni eneo ambalo lilikuwa mbali sana, nadhani ilikuwa ni kaskazini kama maeneo ya Angola, lakini nyie wenyewe mnaona ikisha kuwa inapaka ni Kivu Kaskazini, maana yake hata mwingiliano wa watu kati ya DRC, Uganda na Rwanda ni wa karibu sana. La maana yake ikisha kuwa ni Rwanda na Uganda, automatically Tanzania na sisi tunakuwa katika hatari hiyo ya kupata maambukizi.
Wananchi wa jimbo la Mchinga waliofikisha umri wa miaka 18 wanatarajia kuanzishiwa kujaza fomu inayofahamika kwa jina la Mchinga Exit Form ya kujitoa kutoka halmashauri ya wilaya ya Lindi na kujiunga na halmashauri ya manispaa ya Lindi. Hayo yameelezwa na mbunge wa Mchinga Hamid Bobali wakati alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari, na amesema wamechoka kunyanyaswa na kudharauliwa na viongozi wa Mtama kwa kuamuriwa mambo yao ya maendeleo.
Tumeanzisha mchakato na pia tunamuomba Mheshimiwa Rais, kama jambo hili gumu basi atukubalie jambo lingine. Jambo lenyewe ni sisi tumekubali tunafanya referendum. Wananchi wa jimbo la Mchinga wote waliofikisha umri wa miaka 18 kuanzia wiki ijayo wataanza kusaini fomu za kuomba kujitoa kwenye halmashauri ya wilaya ya Lindi na kujiunga na manispaa ya Lindi. Tunaomba ndugu zetu wa manispaa ya Lindi watupokee. Kwanza ndio jirani zetu wa karibu kuliko hawa watu wa Mtama. Mbili, tumepakana nao kwa kiwango kikubwa kuliko wao. Manispaa ya Lindi tumepakana nao kwenye kata 4 tofauti. Tumepakana nao kwenye kata ya Tandangongola ambayo tumewapa wenyewe. Tumepakana nao kwenye kata ya Mbanja na kata ya Mchinga ambayo kata ya Mbanja tumewapa wenyewe.
Na katika michezo na burudani, kocha mkuu wa Taifa Stars Emmanuel Amonike ameita kikosi chake cha wachezaji 25, 9 wakiwa wanaocheza soka la kulipwa kujiandaa na mechi dhidi ya Uganda Septemba 8 kuwania kufuzu kwa mashindano ya mataifa ya Afrika 2019 huko nchini Cameroon. Katika kikosi hicho cha kwanza, Amonike ameita wachezaji wengi, hata wale ambao waliotangaza kustaafu kuichezea timu, huku akisisitiza kila mchezaji atakuwa na uhuru wa kuichezea timu ya Taifa Stars akionyesha uwezo katika klabu yake.
We know we are going to play against Uganda. We know they won their first game against Cape Verde in Cape Verde, so automatically they have 3 points. We unfortunately draw our first game home. So our objective is to see how we can build a solid team, how we can collectively, from the players to the backroom staff to the coaches, to see how we can work as a team. My philosophy as a coach, I don't believe on individual. I have to be very realistic to you because football is a collective issue. And if our players that we are trying to invite to be part of this project, they must realize that we are a team. There is no individual. So we have decided to bring 25 players. That is the number of players we are bringing in. 25 players, we're going to work with them. The goalkeeper from Simba, I think we call him Manuela.
And then we bring Mohamed Abdurrahman. We bring in Beno Kokolanya.
Mabeki ni Shomari Kapombe, Hassan Kesi, Gadiel Michael, Abdi Banda, Kelvin Yondani, Agrey Morris, Andrew Vincent na viungo ni Himid Mao, Erasto Nyoni, Jonathan Mkude, Simon Msuva, Shiza Kichuya, Rashid Mandawa, Farid Musa, Hassan Dilunga, Faisal Salum, Mudathir Yahaya. Na washambuliaji ni pamoja na Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, Shaban Chilunda, John Bocco na Yahaya Zaid. Na huko Msimbazi, Simba huenda ikawakosa nyota wake mshambuliaji Emmanuel Okwi, kipa Deogratias Munishi na kiungo Clatous Chama katika mchezo wa kesho wa Agosti 22 dhidi ya Prisons kutokana na sababu mbalimbali. Akizungumzia hatma ya wachezaji hao watatu, afisa habari wa Simba Haji Manara amesema Okwi ni majeruhi huku Chama na Dida bado ITC zao hazijafika nchini.
So far hatuna majeruhi zaidi ya Emmanuel Okwi ambaye aliangukia mgongo wakati tulipocheza kwenye mechi ya Charity Shield na Mtibwa. Clatous Chama na Deogratias Munishi Dida ITC zao zimechelewa, lakini FIFA wamwandikia barua chama cha mpira cha Zambia kwa kuwapa deadline ya mpaka tarehe 22 kesho wametuma ITC ya Chama.
Na hapo ndipo mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utaendelea kupata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Nikutakie jioni njema.